Bwana, kuelekea dirisha dogo la usajili, mnyama Simba anahusishwa sana kumrejesha Luis Jose Miquissone. Tukasema isiwe tabu, tumfuate Heavyweight Dulla tuzungumze naye kuhusiana na hili. Heavyweight, kwema ndugu yangu?
Ah, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri kabisa. Ah, of course hizo taarifa za Jose Luis Miquissone kurejea nchini nimezisikia, lakini binafsi yangu nimeshangazwa nazo kidogo kama zitakuwa zina ukweli, kwa sababu na mimi nachoamini usajili ni kitu ambacho kinahusisha utaalamu, na utaalamu wenyewe unazingatia vitu kadhaa ikiwemo timu yako inahitaji nini na mchezaji ana kitu gani ambacho anakifanya. Je, hicho kitu alichonacho kinaweza kunufaisha kulingana na yale mahitaji au mapungufu ya timu, umeelewa? Au kile kitu ambacho ndani ya timu hakipo, je, huyo mchezaji ukimleta anaweza kuja kukiongeza katika eneo ambalo yeye anacheza? Kwa sababu wachezaji unaweza ukawa mchezaji anaweza akawa ni kiungo mshambuliaji au winga, umeelewa, lakini akawa ana sifa tofauti. Kuna winga mwenye uwezo wa kukimbia sana, kuna winga mwenye kupenda kupiga chenga, kumfesi mpinzani na vitu kama hivyo. Kuna winga ambaye pia anapenda yani kila mtu ana sifa zake tofauti, umeelewa? Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe kwenye hiyo situation unahitaji kitu gani, umeelewa? Kwa hivyo kwa upande wangu mimi kumrejesha Luis Miquissone naona kama sio wakati sahihi. Si wakati sahihi.
Kwa nini Heavyweight?
Ah, of course kwa sababu Simba nikiitizama kitu ambacho wanakihitaji kwa sasa hivi si aina ya mchezaji ambaye anaweza kuja kukiongeza. Umeelewa? Simba kipindi ambacho Luis Miquissone ana perform alitengeneza muunganiko mzuri wa kiuchezaji baina yake pamoja na Clatous Chota Chama, si ndio? Kwa hiyo utaniambia kwamba labda kwa sasa hivi kuna mchezaji ambaye ana nusu ya creativity level aliyokuwa nayo Chama, maybe utagundua hakuna. Chama sio Chama huyu, Chama ambaye alikuwa Simba kipindi ambacho Luis Miquissone anacheza. Umeelewa? Lakini vile vile shida ya Simba ni nini hasa? Umeelewa? Unajua shida ya Simba kila siku unahitaji wachezaji ambao wanapenda kucheza baina ya mistari, wapo wengi. Simba inahitaji wachezaji ambao wanapenda kucheza kwenye safu ya ulinzi, wanafanya mikimbio nyuma safu ya ulinzi. Kuna aina kadhaa ya mawinga. Mfano nitakwambia kuna winga design ya Kylian Mbappe mfano, alafu kuna winga design ya labda ya Mo Salah mfano, japokuwa huyu anacheza kulia Salah, kushoto anacheza Mbappe, lakini Mbappe uchezaji wake unaweza ukamtumia kama mshambuliaji na still akakupa kitu kizuri pia. Yaani Mbappe yule anaweza akacheza pembeni akakupa kitu kizuri na akacheza katikati akakupa kitu kizuri, kwa sababu ukiachana na uwezo wake wa kucheza maeneo ya pembeni, uwezo wake pia wa kucheza karibu na goli ni mkubwa. Sio, umeelewa? Umeelewa? Na tuseme sawa na Mo Salah. Mo Salah huwezi kumpanga kama striker, lakini ana uwezo wa kusimama peke yake kwenye transition nyingi. Tumeona Alisson Becker anapiga mpira mrefu, Salah yuko mbele peke yake anaenda anafunga. Aina hii ya mawinga wapo aina hii. Alafu kuna aina nyingine ya mawinga design ya kina Riyad Mahrez. Ye mpe mpira mguuni, ana face lango, anaingia kwa madefenders, ana curve. Mara nyingi sana mipira mabao yake utakuta ni curve, amepiga shuti la mbali na vitu kama hivyo na nini. Yaani kuna mawinga ambao wana uwezo wa kuonyesha sura zaidi ya moja. Luis Miquissone, tuseme yule Morris Abraham angekuwa na uwezo mzuri wa kufinish, angekuwa tayari ni ana quality ambazo zinaendana na Luis Miquissone yule ambaye alikuja mara ya kwanza Simba. Kwa hiyo ina maana tayari Simba kile kitu ambacho wanakitaka kwa Luis Miquissone kipo pale kwenye kikosi. Kinahitajika kitu cha tofauti, yani machaguo ya, yani kocha anapokuja anahitaji machaguo ya kiufundi. Mchezaji wa aina hii namtoa namuweka mchezaji wa aina nyingine, sio kuwa na wachezaji wengi ndani ya kikosi. Sijui kama naeleweka, lakini hiyo ndo kitu ambacho mimi kwa upande wangu nakiona, na ndio maana mimi huwa napendekeza machaguo mengine ambayo pia yanaweza yakaongeza wigo wa machaguzi katika dirisha la usajili. Sio kwa sababu najua sana, sio kwa sababu labda nawashinikiza viongozi wafanye hivi au nina maslahi na wachezaji, hapana, ila najaribu kutengeneza wigo mpana wa machaguzi kwamba sawa, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, lakini kuna huyu.
Mkireview mkiona huyu anafaa mnamchukua, mkiona hafai mtaangalia katika wale ambao mpo nao mezani mtawachukua. Na ndio maana siwezi nika complain wakichukuliwa wengine. Ila mimi nina haki ya kucomplain nikiona usajili umefanywa si mzuri kuliko watu wengi, kwa sababu mimi licha ya kukaa tu nikasubiri, pia nimetoa option ya wachezaji ambao wanakuja Wewe wa kuchukuliwa.
Kuja Simba.
Sio, unanielewa vizuri?
Hivi nimekusikia mara kadhaa ukizungumza maboresho ambayo yanatakiwa kufanyika ndani ya klabu ya Simba. Eneo ambalo Luis Jose Miquissone anacheza linahitaji maboresho ndani ya Simba?
Of course Luis Miquissone ana issue kubwa ni kwamba Luis Miquissone ni tuseme ni versatile. Yaani ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja. Umeelewa? Kwenye eneo la ushambuliaji ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia, winga wa kushoto, namba 10. Yaani hivyo eneo lile la juu anaweza kulimudu. Kwa hiyo uwepo wake maanake ni kwamba kama atakuwa kwenye ubora ana uwezo wa kutoa kuprovide solution kwenye eneo la katikati, labda kwenye kiungo cha ushambuliaji, ingawa sio sana, lakini zaidi zaidi naona winga upande wa kulia. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ukiniuliza maeneo haya yanahitaji maboresho, ndio. Sio kwa sababu waliopo hawafanyi vizuri, bali waliopo ni wazuri, lakini inahitajika kuwe na wachezaji wenye sifa pia zingine katika maeneo hayo hayo. Si unanielewa? Yaani kila mchezaji kuna kitu kinaitwa primary attributes. Primary attributes ni kitu ambacho kinamtambulisha ubora wa mchezaji au speciality. Huyu mchezaji sifa yake ya kwanza nini? Kuna wachezaji ukimwangalia tu unajua huyu sifa yake ni kufunga, huyu sifa yake kutengeneza mabao, huyu sifa yake kukokota mpira, huyu sifa yake speed. Hizo ndo tunaita primary attributes. Sawa. Kwa hiyo primary attributes zikicombine na wachezaji wengine, huyu ana primary attribute hii, huyu ana hii, huyu ana hii, ana hii, ndio inatengeneza timu nzuri ya mpira. Ukiwa una wachezaji wenye primary attributes ya aina moja kwenye kikosi, maana yake timu yako itakuwa stagnant na utakuwa hujui solution ni nini. Kila kocha atakayekuja utamwona mbaya, utatimua. Wachezaji utaona hawajitumi, utahisi wanahujumiwa, utahisi na labda kuna changamoto katika mambo mengine labda ya nje na vitu kama hivyo na nini, lakini kumbe wachezaji wengi wana share attribute moja ambayo inafanya timu kuwa stagnant, kitu ambacho nimekuwa nikikizungumza sana kwa sana na sana, narejea tena. Sio, sitegemei kuona Simba inaenda dirisha la usajili kuchukua mchezaji mwenye attribute sawa na waliopo, kwa sababu tunabaki pale pale, inakuwa stagnant kwenye mbinu za kimpira. Nategemea kuona wanaleta mchezaji mwenye sifa za tofauti kulingana na sifa ambazo tayari zipo. Tunanielewa vizuri? Yani kwa mfano nitakupa mfano. Jana alikuwa anaangalia mchezo wa Carabao robo finali kati ya Man City na Brentford. Sawa? Yaani Man City walikuwa wanatumia viungo. Wale viungo wote wana sifa moja. Umeelewa? Hawapendi kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Maybe maeneo pembeni kama Savinho na nini, ambaye pia hata akishakuwa amepokea mpira pembeni akipiga V hakuna mtu ambaye anaweza yaani hakuna uwezo kusema ame attempt cross alafu ukamkuta mtu ndani ya box. Na ndio maana mabao yao mengi yametokana na nini? Na mashuti, na attempt nyingi zimetokea nje ya box, kwa sababu wengi wanapenda kucheza baina ya mistari, jambo ambalo linawaweka mbali na goli. Hilo jambo la kwanza, lakini jambo la pili linawapa wale madefender ile safu ya ulinzi, ule mstari wa kiulinzi wa timu ya Brentford kuwa tuseme kuwa free, kwa sababu wachezaji wengine wote wako baina ya mistari ambao ni nyuma ya safu ya kiungo ya Brentford. Si unanielewa? Kwa hiyo automatically wanapata urahisi huo wa kudefend.
Sawa sawa.
Kitu ambacho mimi nikikitizama kwa upande wa Simba naona kina resemble, si umeelewa bana? Yaani wewe fuatilia wachezaji wote wanaocheza pale. Sema huku upande wa kulia acheze Morris, kushoto Mpanzu, katikati Joshua Mutale au Jean Charles Ahoua. Hawa wote wanavocheza wanaombea mipira baina ya mistari. Kwa hiyo pale baina ya mistari manake ni katikati, na wana operate wanapofika kwenye final side wana operate eneo la 14, zone of 14. Manake hawa wote ina maana sifa yao kubwa wanacheza mbali na lango. Kwa hiyo ili wafunge mabao either wapige shuti la mbali au kama bao likifungwa ndani iwe set piece, labda mpira wa kona au indirect free kick. Lakini sio ta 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 alafu watengeneze space wafanye mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi wa tapi ni mpira kwenye close range. Sio kitu rahisi kwa Simba hii, kwa sababu wachezaji waliopo pale wengi wanaombea mipira baina ya mistari, ndio primary attribute yao hiyo. Wanapenda kukokota mpira, kureceive kwenye mguu na kukokota mpira.
Wote pale ukipiga mpira mrefu nyuma nyuma, yani sema mbele yao waukimbize hivi, wakutane nao njiani wakimbize, sio wazuri sana.
Sawa sawa.
Wanataka apigiwe pasi pap, alafu atan aanze kumface defender, amtoke aweke hapo, alafu anabaki stagnant, hafungui mbele yake tena ili aweze kureceive wa progressive. Anataka awe kwenye lile eneo la creative zone. Sasa mkishakuwa zaidi ya watatu pale, defenders wa timu pinzani wanakuwa na urahisi kuwakabili kwa sababu hawapati pressure yote, na hata kama atakuwepo mshambuliaji mmoja hawezi kutosha kusumbua madefenders wawili wakati. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo hivi vitu ndio vitu ambavyo vina, kwa hiyo kwenye usajili unapokwenda kutafuta winga usitafute position, kuna winga mzuri kwa wapi anamleta, no. Unamwona kwa mfano Allan Okello ambaye naye anahusishwa.
Anahusishwa sana pia.
Mimi ukiniuliza kwa sasa hivi Simba inahitaji winga wa vile, nitakwambia hapana, kwa sababu naye ndo sifa hiyo anayo. Magoli yake mengi anafunga akiwa mbali kidogo na box, shuti la mbali, anapenda kukokota mpira kuingia maeneo ya kuface lango huko anakokota mpira, kitu ambacho anavokuja kwenye timu kama Simba ambayo ina watu wana surrender, mpinzani ana surrender possession, atakutana na namba kubwa. Sio, naelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nitakwambia kwamba ili Simba iweze kufanya vizuri na kikosi chake kiweze kurudi kwenye makali, usajili unatakiwa uwe strategically, usirely kwenye position, tunahitaji winga, tunahitaji nini, no, watoke hapo waje kwenye strategical transfer window, kwamba tunahitaji winga mwenye sifa hii na hii na hii na hii, akae hapa, akikutana na namba 10 mwenye sifa hii na hii na hii na winga wa kushoto mwenye sifa hii na hii na hii, tutapata flow hii kwenye eneo la mbele.
Sawa sawa.
Lakini ukitumia tu kwamba huyu winga Okello mzuri tap, utakutana na kitu kile kile stagnant, mbona wewe anagongesha mwamba tu, anafanyaje, ana nini ana nini. Kama itakuwa kwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu kipindi ajeja hapa alifanya vizuri, AS Vita alifunga goli 17 kwenye michuano yote, lakini hapa ana struggle. Umenielewa? Kwa sababu hujui kule alikuwa anacheza vipi kulingana na wachezaji waliopo. Utatu wa Jonathan Ikangalombo pamoja na pia na Moses ndo alikuwa anacheza nao pale. Kwa hiyo hichi ndio vitu ambavyo vya kutizama na kuangalia na kuboresha.
Eneo gani lingine ambalo mnyama Simba hatujapata kuzungumza ile anahitaji kufanya maboresho ya kikosi?
Of course maeneo karibu yote. Kwa mfano mimi beki wa kulia nitakwambia upande anaocheza Shomari Kapombe naamini kunahitaji maboresho. Umeelewa? Naamini kunahitaji maboresho, anatakiwa atafute fullback mwingine mwenye uwezo mzuri wa kudefend na kushambulia, awe na umri wa wastani ambao utamfanya kuweza kuhimili mikiki mikiki ya dakika 90 za mchezo, kwa sababu ndo eneo ambalo linaaminika kwa mpira wa kisasa wachezaji wanakimbia zaidi, manake apande arudi, apande arudi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inahitajika damu changa ambayo itaenda kuboresha eneo hilo. Ni eneo ambalo ni very necessary kuweza kuliboresha. Umeelewa? Pamoja na eneo la kiungo wa kukaba, akipatikana kiungo mzuri zaidi kwenye eneo hilo itakuwa rahisi kuweza kuscan, umeelewa, kureceive kwenye pressure, kuchezesha timu kutokea chini kabisa na vitu kama hivyo, inakuwa rahisi. Lakini pia Simba imefanya vizuri kipindi cha nyuma, kiungo mshambuliaji wao namba 10 alikuwa na key attribute au primary attribute ya kutengeneza nafasi nyingi sana, sio kufunga mabao mengi sana, kutengeneza nafasi nyingi sana. Ukireview Simba chini ya Chama ilichukua ubingwa katika kipindi ina dominate pale. Chama sifa yake ilikuwa ni kutengeneza nafasi, sio kufunga mabao, alafu ndo kulikuwa kuna wafungaji. Kwa hiyo Simba wanavyoenda kutafuta namba 10, umeelewa? Emu atafute namba 10 mwenye sifa ya kutengeneza nafasi.
Okay,
Sio, umeelewa? Asiwe anafunga. Kwa mfano Jean Charles huwa ni mfungaji mzuri, lakini nafasi zake nyingi ana rely kwenye set piece, ndio anazitengeneza sana hapo. Ile zone 14 hawezi kui dominate ile. Yeye anatengeneza kwa kupitia mipira ya kona, mipira indirect free kick na sehemu kama hizo.
Sawa sawa.
Sasa Simba wanahitaji nini? Wanahitaji creativity level kwenye lile shimo. Kwa hiyo wanavyoenda wanabidi watafute mchezaji ambaye hana ile nadharia ya uchoyo anapofika kwenye eneo kama hilo, mtulivu, ana uwezo wa kutengeneza nafasi Katika sehemu ya kuscore na ikawa nafasi bora zaidi. Sio, unanielewa vizuri? Sasa Simba kwa sasa hivi kuna nini? Wanavyofika kwenye final third kunakuwa hakuna kiongozi wa kuamua maamuzi yawe vipi. Yaani hakuna kiongozi wa kuamua. Kuna sehemu ya kutoa pasi mtu ana shoot from distance, sehemu ya kufanya attempt ya goli mtu anataka sijui afinye kwanza atoe pasi sijui kwa nani, anapokonywa mpira. Yaani hakuna mtu wa ku detect kile kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye final third.
Sawa sawa.
Tofauti na Chama alivyokuwepo, anaweza akakaa na mpira akasogea na mpira akajua mlinzi anafanya vipi, akajaribu kumdrag out, movement ikafanyika, akapiga pasi muhimu hivyo, yani kipindi hiki. Kwa hiyo wanavyokwenda kwenye kufanya hii, wanatakiwa wazingatie haya kwamba tunahitaji aina hii, yani sifa hizi, akiwa na wasiangalie tu kiungo mzuri yuko timu fulani, yuko Yesu Toho, yuko a kwa sababu tutarudi pale pale kwamba mwisho wa siku timu itaonekana, oh, mbona wachezaji hao wazuri walipotoka wana perform vizuri. Sio hiyo, sio swala la kila timu ina sifa zake. Anaweza akawa ana perform vizuri kule kwa sababu kuna wachezaji wengine ambao wanaendana na ubora alionao yeye, hapa anakuta hawapo. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo usajili ni strategia, sio kukurupuka.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi wewe tutakuja kuzungumza wachezaji gani ambao unawapendekeza maeneo hayo ambayo umeyatamka. Twende kwa upande wa tetesi na Musia Miguel Gamondi kwamba huenda akajiunga na kikosi cha Simba kama head coach. Miguel Gamondi atakuwa ni mrithi sahihi wa manager Dimitar Pantev?
Unajua bahati nzuri mimi nishawahi kusema kitu kimoja. Dimitar Pantev yeye alikuwa kocha ambaye anaamini kwenye mabadiliko ya kimbinu pamoja na kuona mpira kwenye jicho la tofauti. Gamondi yeye ni kocha ambaye yuko, yani hana sifa zile za kuleta vitu, kuintroduce vitu vipya sana, complication kwenye mbinu na vitu kama hivyo. Sawa, eh? Kwa hiyo nini ambacho kinatokea? Kocha yoyote ambaye atakuja Simba kwa kipindi hichi nampa nafasi ndogo sana ya kufanikiwa.
Kwa nini hivyo?
Nafikiri hata ukifuatilia interview yangu hii nyuma hapo nimesema kuna hiyo changamoto ya kikosi kuto balance, lakini vile vile kuna rhythm fulani ambayo itapungua, alafu kuna tatizo jingine ambalo linaweza likawa lina affect mambo yote yaliyopo ndani ya mzunguko wa klabu ya Simba ambalo niligusia, sikulitaja, nikasema nahofia kulitaja kwenye media kwa sababu the more unavyolitaja kwenye media manake sio kila kitu kinakuwa public. Kuna vitu vingine unatakiwa uviweke pending, uwafikishie wahusika direct ili kuepusha ile vita ambayo ipo ya nje. Hicho kitu pia na kinanifanya mimi nione kama hata aje kocha gani, of course sio tu Gamondi, naweza nikasema hichi kipindi makocha wengi watakuwa, na nilizungumza hapa kama umenifuatilia kwenye hii interview nikasema makocha wataondoka na nini na nini, nimezungumzia. Kwa hiyo kwa bahati mbaya wakati nazungumza hili swala ikazua hisia mbalimbali tofauti, kwa sababu niliweka baadhi ya vitu nikasort, nikasema issue kubwa si watu wanalalamikia ni viongozi, lakini mimi nilivyo review hilo tatizo mzizi wake sio uongozi, sio Matola, sio uwanja, Ila mimi hili tatizo tayari nimereview ninalo, siwezi kuliweka in public interest.
Kuna tatizo.
Nikasema kama watu watakuwa interested kunitafuta, tunaweza tukatafuta sehemu tukakaa, nikawaelekeza kwa sababu nimeliandika kuanzia kiini cha hilo tatizo lilipofikia, madhara ya hilo tatizo na madhara yalipofikia. Nimeweka kabisa, nimepangilia mpangilio huo. Kwa hiyo nitaenda pale nitawarepresentia ili waweze kujua, ili sifanyi hivi kwa sababu yoyote ile, nafanya hivi kwa sababu kuna mashabiki mamilioni ya Simba wanaumia na Simba yao. Alafu hawa ambao wanafanya kazi ya kupromote au ya kuinfluence, ma influencers wanajiita, wanapiga kelele kila mtu na mruzi wake. Huyu anapiga mruzi kule, huyu anapiga mruzi kule, huyu anapiga mruzi kule, tatizo litatatuliwa vipi? Na ndio maana wao wenyewe wakakiri wakasema, kwa sababu tatizo hawalijui, tunasoma Albadiri. Sasa wakati wanasoma Albadiri, Na mimi pia mnitafute niwaambie pia sasa tatizo lilikuwa maybe dua imefanya kazi sasa Mwenyezi Mungu anataka kukupeni nyie mtatuzi wa tatizo. Wanadharau. Unanielewa? Sio wote, lakini nimepokea maneno ya kejeli, we Alpha utatuambia nini? We Gen Z, we nini? We mtoto mdogo, we nini na nini? Huwezi kujua tatizo. Kwani tatizo anaitakiwa kulijua nani? Mbona watu wazima wengi hawajajitokeza mtu kusema analijua? Kwa nini mimi mtoto nikisema mnanipinga? Na nyie mnaosema mimi mtoto, nyie watu wazima mbona hamlitoi hilo tatizo? Kwa sababu huyu anapiga kelele uwanja, yule kule anapiga kelele kocha, huyu sema viongozi, huyu mangungu, na ya tatizo litapatikana. Tatizo litatatulika vipi? Mimi nataka niwape njia ya kuwaonyesha tatizo lilipo, ili mnavyoenda kupiga kelele mnapiga kelele kwenye njia moja. Wananiona mbaya. Sasa hapo utawasaidia nini?
Utakuwa tayari kuwaambia wakikufuata?
Of course. Mimi nitawaambia. Tena sio nitawaambia, nitawaelezea kama nilivyokuambia kuanzia tatizo lilipoanza, lilipofikia, madhara ya tatizo na madhara yalipofikia. Ni kama ugonjwa, ugonjwa si unaanza taratibu. Unaenda, kuna stage ikifika, na mara nyingi magonjwa mengi yanaishia kwenye stage 4 unakufa. Sasa kama ikishafika kwenye stage 2 inaelekea stage 3, unatakiwa utafute tiba haraka. Si ndio inavyokuwa? Sasa si ndio hicho? Na ndio maana nataka kuambia hivyo waelewe. Sababu mimi sifanyi kwa sababu yao wao, nafanya kwa sababu ya mamilioni ya mashabiki wanaoumia, wanalia, wanaumia na changamoto zinazoendelea kuwepo kwenye klabu. Sasa hapo mtu kama hataki kuelewa, sasa hapo itakuwa kwa hiyo nitasema tu tatizo, nitawaelekeza watajua.
Sawa sawa. Hivyo nataka tumalize na hili hapa. Jonathan Sowah amefungiwa, Alassane Kante amefungiwa. Kuna hili swala nataka tulizungumze kuhusiana na ile faul ambayo alikuwa amecheza Djigui Diarra. Wanasema kwamba pia naye alistahili kufungiwa. Kwa upande wako umeiona marejeo ya picha, ni kweli alistahili kufungiwa pia Diarra?
Yeah, of course. Kwangu mimi nilivyoliangalia ile faulu alocheza Djigui Diarra. Ile kwanza yuko ndani ya box lake. Amefanikiwa kuukamata mpira. Akamkimbilia Omar Marungu. Hapa katikati kulikuwa kuna wachezaji wawili, kwa sababu kuna watu wengine akili zao sijui ziko vipi. Anakwambia yule aliblock njia. Hapa mbele kuna wachezaji wawili kawaacha. Kamkimbilia Omar Marungu kampiga push. Kwa mpira anao yeye. Sio unaelewa? Mpira anao yeye. Sio kama mpira anao Omar Marungu useme labda alikuwa anaenda kubato, kashaudaka, katoka kwenye goli lake, anamfuata Marungu kule, kampiga push, alafu ukireview footage ya ile video utagundua chini amemsiginya na mguu. Sio unaelewa? Sasa ina maana kumbe kamati ili ifanye maamuzi lazima watu wapige kelele. Diarra akafanya hivi, Diarra akafanya ndo watoe maamuzi. Umeelewa? Kama ile ya Alassane Kante, manake tumeambiwa ile aliocheza Jonathan Sowah ni dangerous play. Ndio maana amepigwa bani ya mechi 5 na faini ya milioni 1. Mechi 5 ni kama, yani sema kwenye msimu kuna mechi 30, imagine unakosa 5. Mechi nyingi. Sawa. Kama ile ni dangerous play ya Jonathan Sowah, ile ya Alassane Kante, how is it a dangerous play? Inakuwaje ile ni dangerous play? Wapi panaonyesha kwamba ile ni dangerous play? Si faulu ya kimchezo? Umeelewa? Faulu ya kimchezo. Kwa sababu ile energy alotumia kumpiga Fei, tena sio kumpiga, kamgusa tu. Hakuna mchezaji wa mpira wa miguu ambaye ana hadhi ya kucheza ligi kuu ataumizwa na kitu kama kile. Umeelewa? Hakuna. Labda awe sasa huyo sasa sijui atakuwa nani. Haya, kivipi ile inaweza ikawa adhabu yake sawa na ya Jonathan Sowah? Ya Jonathan Sowah dangerous play. Inakuwaje mtu wa dangerous play afungiwe mechi 5 na mtu ambaye amecheza faulu ambayo si dangerous play, haiwezi kumuaffect kivyo vyote mpinzani wake, kivyo vyote vile, afungiwe mechi 5? Na kigezo gani kinaonyesha kinatenganisha baina ya mechi 5? Kwa sababu kwenye kanuni inaelezea mechi zisizopungua 3, zimeanza na 3, zisizopungua 3, maana zinaweza zikawa 3, 4, 5 mpaka 10. Lakini faulu gani au mchezo gani ambao si wa kiungwana unaweza ukawa determined na kufungiwa michezo 3 na ambayo inakuwa determined kufungiwa michezo 5, au jambo lolote likipigiwa kelele tu ni mechi 5. Tujue pia hivyo. Umeelewa? Kwa sababu katika mchezo huo huo Himid Mao alifanya foul Ambao watu waliitetea wasema ile ni ya wanamichezo, sababu tayari alikuwa anaenda kugombania mpira, lakini kwa sababu Alassane Kante alifanya ile first touch yake ikawa mpira umeshadisappear pale kwenye eneo na Mau akajikuta amemvamia yule, maanake ya kimchezo. Sasa kama ile ni ya kimchezo, how come ya Alassane Kante kwa Fei isiwe ya kimichezo wakati Fei alikuwa na mpira? Kwa hiyo mimi sielewi, sijui, yani sielewi hii kamati ina shida gani, yani sijui. Umeelewa?
Sawa sawa.
Hapo ilipo tu tayari Simba ina changamoto nyingi. Sasa kuanza kuongezeka na machangamoto mengine yanayotokana na maamuzi ambayo sioni ni fair, inakuwa ni changamoto zaidi sasa. Sio, unaelewa?
Sawa sawa.
Wasichukulie poa wale wachezaji wanalipwa mishahara makubwa sana, wanatolewa mbali wale. Na wale wanabeba hisia ya mamilioni ya mashabiki huku chini wanaoumia. Sio, unaelewa vizuri?
Sawa sana, unaelewa vizuri.
Watu wasichukulie poa. Unafungia tu mchezaji. Of course tunaamini kwenye kanuni, lakini iwe ina fairness. Kama hii ya Alassane Kante ni mechi 5 na inahesabika ni dangerous play. How come ya Himid Mao kwa Alassane Kante isihesabike dangerous play? Kwa sababu mimi ukiniuliza pale, mimi mwenyewe sifanyi mazoezi mazito kama ya mchezaji mpira, lakini siwezi kuumia na kimguso kile cha Alassane Kante kwa Feitoto, siwezi kuumia. Mwanaume rijali huwezi kuumia na kishuti kile cha Alassane Kante kwa Faisal. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi siwezi nikaafiki kwamba kusema ile ni foul ya tuseme ni offense ambayo inahitajika kamati kuingilia kati na kumfungia mechi 5.
Sawa sawa.
Siamini hivyo.
Sawa sawa. Bana, hivyo tumezungumza mengi kweli kweli, ni kushukuru kwa time yako ndugu.
Haya, nashukuru, asante sana.